Na wadau wa elimu katika kaunti ya Homa Bay sasa wanahofia mustakabali wa elimu ya wasichana katika visiwa vilivyoko Ziwa Victoria. Hii ni kufuatia idadi kubwa ya wasichana wanaopachikwa mimba na wavuvi ambao baadaye kuhamia visiwa vingine. James Latano alizuru kisiwa cha Mfangano na kuandaa taarifa ifuatayo.
Ni safari ya takriban saa 2 kutoka eneo la Mbita hadi Mfangano chini ya mawimbi makali. Hapa tunawasili katika shule ya wasichana ya Wasamo, ikiwa ndiyo shule ya pekee ya wasichana katika kisiwa hiki. Shule yenyewe imesajili wasichana chini ya 100. Takwimu za wanafunzi wanaoandamana na watoto wao wachanga shuleni, wanafunzi wajawazito na hata waliotorokea ndoa za mapema yataogofya.
We have 30 girls with children, 30 girls with children from Form 1 to 4. And it is sad that this year I admitted two lactating Form 1s. You know, they just came from primary the other day. So two lactating Form 1s, and even on admission, actually it is like they had just stopped their babies from breastfeeding. So they came to my office when they had milk flowing. And I have, as I speak, four Form 1s who are expectant, heavily expectant, meaning that we are only having them this term. They may not join us next term.
Kilomita chache kutoka shule ya Wasamo tunakutana na Hamida, siyo jina lake kamili. Hamida aliangukia mitego ya wavuvi hawa akapachikwa mimba akiwa na umri wa miaka 12, na sasa Hamida ana mtoto wa miaka 2.
I went and did that so that I could afford this to me. One, the boy asked me for friendship. I never refused because I knew if I agree, I will be given what I want. So I was given, and the boy bought for me an oil, some clothes. So you must pay for the clothes and for the oil. And I paid and I became pregnant. And they gave us to a girl. By now it's 2 years.
Hamida alirejea shuleni baada ya kuolewa na mvuvi na kisha kutelekezwa wakati wavuvi hao walipohamia kisiwa kingine kuendeleza uvuvi, hali hii ikionekana kukithiri.
They are re-engaged in some activities that can really help them ensure that they are not really involved in early marriages. We want to empower this girl, make them have resilience and be able to make decisions on their own to avoid issues of being lured by these men in the name of giving them money and also in terms of making them go for these early marriages.
Shirika la FAWE limeanza kutoa ushauri nasaha na vifaa vya kushona nguo ili kuwawezesha wasichana kujisimamia na kuinua maisha yao.
Times these girls are left alone in the home. And one thing that is very disappointing, that most of these girls, when they are left at home, when the parents go to fish or to sell the fish, what happens is that they are told to take care of the household, take care of their siblings. And so these girls make it by all means to get even food for the younger ones.
Ingawaje hali si hali tena kwa wasichana hawa, wito unatolewa kwa washikadau mbalimbali kuwafikia na kuwasaidia kufanikisha ndoto zao ambazo zinadidimizwa na ukatili wa baadhi ya wavuvi. James Latano, Runinga ya Citizen, kutoka kisiwa cha Mfangano, kaunti ya Homa Bay.